Lea vizuri. Wakati huu ni wa wanalika, the youth.
Mwana angĩenda kĩndũ he ithe, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga, ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩna.
Ciakwa. Nake ithe nĩeraga mwana ke kĩrĩa wĩrirĩirie, kana kamwĩre terere, irathimo wĩnacio ciakwa. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa.
Sema ifikie wazazi. Yeah. Nikisema nitaosha vyombo baadaye, sijasema nimekataa kuosha. Nimesema nitaosha tu. Praise the Lord. Yeah. So ukiona hakujakaa vile kunakaa, ni vizuri usipige kelele, ugojee nitafanya. Nitafanya. Are we together? Nikisema yes. Hapa tunasema si ni patron anaongea and I'm the mitigator between you and the parents, si ndio? Ifikie wazazi, hatujakataa. Ya, hatujakataa kuosha hizo vyombo, hatujakataa kuenda hizo errands, lakini tukisema tutafanya, tutafanya. Wewe usijali tutafanya saa ngapi, Ya, na wacha kelele, lete dialogue. Wacha kelele, lete dialogue. Wacha tuongee. Tuseme sababu saa hii ni saa 4 na ninakwambia uoshe vyombo immediately. Ni vizuri kuwe na dialogue ya kwamba mzazi, si uniambie osha, unataka kuosha saa ngapi? Na kabla nijibu uniambie unaweza fanya 10:30. Atakwambia ni saa? Si 10:30 ni sawa? Na sio ile 10 mzazi amesema. Yeah, wazazi, a lot of patience, a little patience, 30 minutes peke yake na zitaoshwa. Na hautasema. Tuko pamoja? Lakini ni wao wamesema. Tuko pamoja? We are that generation that is authentic. Sisi tunakujanga kwa kanisa na siku hizi niliambiwa na Maisana kwa hapa ati ya kwamba yeye wanavaa zile ni hood baggy, wanataka kukaa na furuta na socks na wako authentic, wako yeah. Na tuko sawa hivyo, tumekuja kwa kanisa, mtubebe hivyo na tuko hivyo. As long as tumekubali kukuja hapa kwa Yesu, vile tumekuja, just understand Roho amesema tukuje hivyo. Tuko pamoja. Sasa vile Roho ametuongelesha na nyinyi ni vizuri muadapt na vile tuko. Bwana asifiwe. Nao sisi wanalika ni lazima tukubali kitu moja. You will never outshine your parent. You will never outshine your parent. Wakati tulikuwa tunafunza the 48 laws of power, tulikuwa tunasema never outshine your boss. Hata kama anajua unanyama. Saa zingine aliona mengi na hiyo mengi. Kuna wakati tulikuwa tunaongea na hawa wanalika, niseme kidogo, wakaniambia in their setup ya kwamba nyinyi wazazi mlilelewa na trauma na wazazi wenu, sasa mna transfer kwao, mmeanza kuwa transfer ya trauma yenye mlipewa. Yeah? Yeah, wana copy paste, ndio nimeambiwa. Tafadhali wacheni ku copy paste. Our ni authentic generation, vile wako, we receive them that way in Jesus name. Tuko pamoja? Na wapewe nafasi waabudu Mungu vile wanafaa kuabudu Mungu. Lakini tulisema ya kwamba kanisa letu linaongozwa number 1 na Bible. Number 1, tuseme pamoja, number 1. Number 2, kuna kitu tunaita PP, tunaita practice and procedure. Hiyo ndio sheria ya kanisa. Number 3, written minutes. Nini? Written minutes ambazo zimeandikwa, si zenye mmeenda mkaongea hapo, hiyo ni vitu zenu. Tuko pamoja? The third one, our traditions. Ukienda Catholic wanavaa rosario yao with pride. It is their traditions. As Presbyterians, we have our own tradition. So as authentic as we are as the youth, may we also embrace our traditions. Ndio tukue na sisi authentic, si ndio? Yeah, tukisema unakuja kwa ibada, wewe ndio unaongoza, uvae suti na tai, sio suti na tai inaenda mbinguni, hapana. We just want to represent our God the best way we know we can.
Tuko pamoja? Yeah, kama hauna kakoti, kashati, katai, nione baadaye. Tunajua vile tutapagapaga hii maneno kanapatikana kamoja, si ndio? Na niambie chairman anunue tu. Tunaita aje utu na sheng? Ntai tu. Si tu waya. Sinasikianga waya. Utu tu waya utununulie, sio kama hizi za wababa. Waya, ile pencil. Utununulie utuo. Twenye tutaki kufungwa tunawekangwa tu hapa. Na mtu anafanya service. Ndio tuweke tradition. Ndio tuweke nini? Tradition. There is a very simple verse in the Bible. Inaitwa Luke 2:52. Nani anaijua? Luke 2:52. Inasema nini? Ndukuga na Gikuyu. Agikuyu marutĩirwo Gĩkũyũ-inĩ. Luke 2:52. Nairobian hoi. Kizungu na Kiswahili. Wacha kusoma. Sitaki mwa Kenya. Nataka itoke kwa damu. Luke 2:52. Tukirwo na Gikuyu niguo. Aya Kikuyu. Ngoja.
Nake Jesũ agĩkũra, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai o na andũ. Sikumbuki vizuri.
Situmpigie makofi. Wamewekewa. Nake Jesu agĩkũra, akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai o hamwe na andũ. We as the church, we love you so much, and this is the blessing that I'm going to give you as your patron. May you grow. Ũkĩũhĩgaga. Kũhĩga nĩ gwĩka atĩa? As you increase in knowledge, may you grow being loved by God and also man. And also man. So I'm going to talk about 4 points very quickly about this, because we need as a generation to grow holistically in God. Number 1, may we learn to know. Learn? May we learn? Naenda haraka haraka. May we learn? For learning, lazima uende kwa Bible, lazima usome kwa shule, lazima mwenye anaona amefail mahali, aanze ku uplift grade zake. Tuwe serious with education and also the word of God. Learn to know. Number 2, may we learn to do. May we learn? May we learn to do. Tumesomeshwa. Tufanye vile tumesome. May we obey the word of the Lord. May we obey our parents. May we obey. May we learn to do what it is we are supposed to do. Number 3, may we learn to live together. May we learn to live together. Learn to have a relationship, a family, a fellowship together. May we be authentic. And let me tell you, you are a good friend, you will have a good friend. You are a bad friend, Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. Tuko pamoja? Be a good authentic friend if you need a good authentic friend. Let us have relationship, good ones, with our parents, with our leaders, even as we go out there. Kuchukua madhege na kusema two term ama one term, pole, Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali, learn to have relationships. Learn to have relationship. Na nikimalizia, learn to be. Angalia huyu mwingine mwambie learn to be. May we have our identity. May we know ourselves. May we know our power, our strengths, and also realize our weaknesses. Are we together? So as Jesus grew, increasing in knowledge, being loved by God and being loved by men, those 4 things, may we learn to know, learn to do, learn to live together, and learn to be. Are we together? Luke 2:50. It is simple. Luke 2:52. Let us pray. Lord Jesus Christ, we thank you for giving us an opportunity to come into your house. Thank you for the generation that is now and is in season. And you said that as David grew also, he served his generation in his time. May you help us to serve you in our generation. In everything that we do, may you Be together with us. We yearn for success. We yearn for experiencing you, and we can only do this by releasing ourselves to you. We release to you as the young generation, O Lord, as we go on with our daily businesses and everything that we do, even in education, for those who came from high schools, O Lord, we pray that, Lord, you will walk with us through this journey of life. We cannot do this without you. We invite you in our hearts so that, Lord, at the end of it all, we will smile as you receive all the honor and all the adoration. We speak a blessing to the parents and the guardians as they continue protecting, guiding, and also educating us. May you also bless them mightily. This is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. God bless of the Lord.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu
Begins to waver when up ahead I see a chasm wide. Then I turn and look up to my Savior. I am strong when He is by my side. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. I trust in God, no matter come what may, for life eternal is in His hand. He holds the key that opens up the way, that you lead me to the promised land. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just takes me closer home. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Benson na nimeokoka. Nasoma katika kitabu ya Luke chapter 10 verse 38 to 42. Na nitaanza. Ikawa katika kuenenda kwao iliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno linaendelea.
Nasimama mbele ya waja wako hawa. Mungu Baba, nitumike tu kama chombo ili ripoti itufikie sote na itubadilishe, sababu wewe ni mwaminifu. Ombi letu la imani katika jina Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Charles Waiharo. Nimeokolewa na Kristo sababu ya huruma na neema zake. Nazidi kunyenyekea sana miguuni pake Mwenyezi Mungu, nikijua ya kwamba wokovu na ushuhuda nilio nao sio sababu ya matendo yangu mazuri, ni sababu ya huruma zake na kuokolewa na yeye, na yeye kuzidi kunisamehe na kutembea nami. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na furaha sababu ya kupatiwa hii nafasi na Mwenyezi Mungu ili nikaleta ripoti yake katika kanisa hili ambalo mimi husema hapa niko nyumbani, na pia wazee wa kanisa na mchungaji kunipatia hiyo nafasi ya kusimama mbele zenu ili tukaweza kwenda hii safari tukiwa pamoja. Bwana asifiwe. Nilikuja na mpenzi wangu na amesimamishwa na registrar, na shukuru, na pia kijana na msichana, na najua ya kwamba kijana ako kwa youth, msichana ako kwa church school. So tunaendelea kulisifu jina lake Mwenyezi Mungu. Na muhiki ucio muriganĩtie nake etagwo Njeri, nĩ wega ũmũgeithie no mwĩre nĩendetwo. Yes. Bwana asifiwe. Unajua nikitoka nyumbani bila amani, hata nyinyi wote mtajua sina nini. Ya, no wikire shati igarie na akireki. Bwana asifiwe. Ya, riu no mũhaka tugacokagia ngatho, tugeka atia? Tugacokagia ngatho. Kwa hivyo niko hapa siku ya leo sababu Mungu ametupatia nafasi iliyo njema ili tuongee na tujifunze neno lake. Bwana asifiwe. Na ninaarifiwa na ninajua ya kwamba tumekuwa tukiongea kuhusu stewardship ambayo kwa Kiswahili ni uwakili, uwakili. Na ninajua tukisikia jina uwakili kwa akili zetu mara nyingi linakuja jina gani? Wakili. Bwana asifiwe. So ni vizuri tujiulize uwakili ni nini, na ninajua ya kwamba katika wiki ambazo zimepita, Jumapili tumekuwa tukiongea kuhusu huu uwakili. Uwakili wa matumizi ya mambo ambayo Mungu ametupatia na pia Mungu has entrusted to us. Na pia kuna uwakili wa muda wa talanta na pia mali yetu. Na pia kuna uwakili ambayo tunasema tunatoka katika kujifanya sisi ndio wenyeji ama wenyewe hii mali na kujua ya kwamba sisi tu ni wasimamizi ambapo tumepatiwa tusimamie ili ufalme wa Mungu uendelee. Siku ya leo tunaendelea Kupitia kwa huo uwakili, tukimalizia na tukiclimax siku ya leo, tunasema tunataka uwakili ama usimamizi, uwakili ambao unaleta athari katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba Kiswahili saa zingine huwa ni kigumu sana, sio kama Kizungu. Kizungu hueleweka haraka. Kiswahili hata kutafsiri hapa kwa kichwa inaleta shida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaanza tu polepole kujiuliza uwakili ni nini, tukiweka katika akili zetu neno wakili. Neno wakili linasema ni mtu ambaye huwakilisha mteja mahakamani, mtu ambaye hutoa ushauri wa kisheria, ni mtu ambaye hutetea haki katika ya mteja wake katika kotini, na pia husimamia mali kwa uaminifu. Huyo ni wakili. So wakati tunasema uwakili, uwakili ni huduma. Uwakili ni huduma ambaye wewe utafanya kama mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwakili ni majukumu mojawapo Mungu amepatia binadamu, na akamwambia kwamba kutoka wakati tuliumbika katika Mwanzo, Genesis, anasema kwamba naye akamuumba binadamu akiwa anafanana na yeye. Na wakati alimuumba akamweka katika shamba la Edeni. Na wakati alimweka katika shamba la Edeni akamwambia, nataka uilime Edeni na uitunze. Bwana asifiwe. Na pia katika 1:28 bado Mwanzo anasema ya kwamba nanyi muende mzaane na mkawe na watoto na mkamiliki na kutawala ile shamba la Edeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo sio jambo liliondolewa wakati Adamu alifukuzwa katika shamba la Edeni. Kwa hivyo hata wakati huu watu wa Mungu tunajiita mawakili sababu kuna Mungu alitupatia kazi ya kulima na kutunza na pia kumiliki na kutawala ardhi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukifika hapo tujiulize katika hayo, wakati tunasema ya kwamba hii kazi ama hii majukumu tupepewa na Mungu ya uwakili, sasa italeta athari aje katika ufalme wa mbinguni? So tujue athari ni nini. Athari ni nini? Kwa Kizungu inasema impact. Impact. Athari kwa Kiswahili nikiangalia kwa undani iliniambia ya kwamba athari ni matokeo au mabadiliko yanayosababishwa na kitendo, tukio au jambo fulani, na inaweza kuwa mzuri ama baya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo athari ni matokeo ya jambo ambalo unaweza fanya, lakini hayo matokeo yanaweza kuwa mazuri ama mabaya. Hivyo ni kusema ya kwamba katika ile athari ya ufalme ama kupanua ufalme wa mbinguni, tunaweza tenda katika uwakili wetu mazuri na mabaya. So wakati tuliingia katika hii nyumba yake Mwenyezi Mungu ili tuje pamoja tuombe pamoja, ni vizuri tukumbuke ya kwamba Mungu ametupatia uhai wetu, ametupatia muda, vipawa, ametupatia mali, ametupatia familia, ametupatia nafasi katika kazi zetu ili tukawe washawishi wema wa mali ambaye Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. Na tumeambiwa ya kwamba na tukakumbushwa hakuna yeyote ambaye siyo mwakili. Kila mtu wakati uliumbika ulipewa kitu na Mwenyezi Mungu. Kuna kitu iliwekwa. Something was deposited in you. Na wakati tunaimba na Kikuyu tunasema niki waheirwo ni Ngai rĩrĩa wetĩkirie. So something, kuna kitu ambayo iliwekwa ndani yako na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo Mungu anasema ya kwamba tujue ya kwamba sisi mawakili sio wamiliki. It is not ours, sio wamiliki. Sisi ni mawakili tu wa yale Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. So chochote ambacho unasikia ni kama uko nacho cha kupatia joto, ni vizuri ujue ya kwamba sio yako na sio ya masaidizi yako, ni ya kuleta athari ama kupanua ufalme wake Mwenyezi Mungu. So katika Zaburi 24 mstari wa kwanza inatuarifu ya kwamba mali yote na watu wote duniani wote ni wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kile ulicho nacho pamoja na wewe mwenyewe, wewe ni wa Mwenyezi, mali yako ni ya Mwenyezi.
So sisi sio wamiliki, sisi ni watu ambao tumepatiwa tu, tushikilie kwa muda, tushikilie kwa Mungu atusaidie tukawa watu ambao tunaweza simamia hii mali ambayo tumepewa na muda, vipawa ambazo tumepewa vizuri, kuleta uwakili mwema katika ufalme wa mbinguni. Na wakati Mungu atakaporudi, hatauliza ni kiasi gani unachomiliki. Ile kitu Mungu atakuuliza ni jinsi ulivyotumia kwa uaminifu kile ambacho Mungu aliweka katika mikono yako, aliweka katika roho yako, kile Mungu alikuaminia katika kuendeleza ufalme wake, ulifanya nini nayo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba wakati tunaongea kuhusu uwakili, tunakuta mzee mmoja ambaye anaitwa Yoshua. Na wakati tunasoma Yoshua 24 mstari wa 14 na 15, ni vizuri ujue ya kwamba hata headquarter yetu ilitupatia hiyo ituongoze. We will serve the Lord. Sisi tutatumikia Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo tunamuona Yoshua. Yoshua anawaita watu wote wa Israeli. Na anawaita kwa kusudio gani? Anawaita ili wakumbushane hii safari ambapo tumeenda aje na Mungu. Mungu ametusaidia. Katika jangwani Mungu wetu ameleta hadi maji. Hizo story tumesoma zote katika Biblia. Anawakumbusha matendo ambaye Mungu amewatendea hadi kuwatoa kule Misri, akawalinda na kuwapa nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. So hata wakati huu tunakutana katika nyumba ya Mungu kila Jumapili na katika shirika zetu ili tukumbushane na tutoe ushuhuda ya katika hii safari ya maisha yetu vile Mungu ametembea nasi. Na ndio sisi husema tutoe ushuhuda ya vile Mungu ametutendea. Na katika zile shuhuda wakiwa pamoja pale Shekemu, mtu anaitwa Yoshua anawaambia, ninawasihi chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Bwana asifiwe. Hata nasi wakati tunapokuja katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, mara nyingi hata tunaita altar call, tukisema ya kwamba lazima uchague leo mtamtumikia nani. Bwana asifiwe. Kama wakili mwema ambaye ataleta athari katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, lazima tukubali kumtumikia Mungu. Tunaweza tumikia mambo mingi, lakini ni vizuri tumtumikie nani? Mungu. Na kuwa wakili mwema katika Mathayo 25 pale kuanzia mstari wa 14 mpaka 20 utapata parable yenye Yesu alipatiana ya talanta. Mmoja akapewa 2, mwingine 5, mwingine akapewa 1. Bwana asifiwe. Ni vizuri ujue kazi yako ya kupanua ufalme wa Mwenyezi Mungu utaanza wakati wewe utakubali kutumia talanta uliopewa kwa upanuzi wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ni mmoja wao wa zile talanta mwenye alifunikia, ama wewe ni mtu mwenye unaitumia. Kwa hivyo kama unataka kujua kama wewe ni wakili mwema katika ufalme wa mbinguni, kile ulichopewa unakitumia namna gani kwa kupanua ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujiulize, huyu msimamizi mwaminifu lazima aweke Mungu mbele ya kila kitu. Tuweke Mungu wetu mbele ya kila kitu. Tufanye maamuzi yanayomheshimu Mwenyezi Mungu, na pia tuwe mfano mwema hata katika familia zetu. So ni vizuri kujua ya kwamba katika kusanyiko la pamoja tukumbushane mtu na yule mwingine, tutoe ushuhuda mtu na yule mwingine vile Mungu ametutendea. Kwa hivyo lazima tuchague kumtumikia Mungu kama mawakili wema. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, Mungu anatuita na katika Yoshua kumcha Mwenyezi Mungu na kumtumikia kwa uaminifu. Kwa wewe ukiwa mwakili mwema, wewe ukiwa wakili ambaye unataka kusimamia mali ya Mwenyezi Mungu, kuleta upanuzi katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, Yoshua anasema mcheni Bwana mkamtumikie kwa ukamilifu na kwa kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunaambiwa ya kwamba hauwezi mtumikia Mwenyezi Mungu bila kumheshimu, bila kumtii, bila kuishi maisha ya utakatifu. Lazima tukubali, sababu Mungu anatuita sio sababu ya huduma ya nje ya kuonekana, lakini huduma ya moyo ulio safi. Bwana asifiwe. Yeah, huduma wa moyo ulio safi. Kwa hivyo maisha yetu ya siri lazima iambatane na maisha ya wazi.
Vile wewe unafanya mambo peke yako lazima iwe inaambatana na vile unafanya in public, katika mahali tunakutana na watu wale wengine. Sijui watu hutoa ushuhuda gani wakati wewe unapita katika ile estate, wewe uishi katika kijiji hicho, sijui watu hutoa ushuhuda gani. Sijui watu hutoa ushuhuda gani watoto wako, bwana na bibi, mwenzako wa ndoa anatoa ushuhuda gani ya wokovu wako na uwakili wako. Bwana asifiwe. So lazima tujiulize, sisi tunamtumikia Mungu kwa uaminifu? So Mungu huwabariki watu waaminifu. Mungu huwabariki watu waaminifu, lakini habariki vipawa, watu wenye vipawa lakini sio waaminifu. Kuna watu wenye wako na vipawa lakini sio waaminifu. Sasa ujiulize, Mungu anabariki watu wenye ambao ni waaminifu lakini sio watu wenye wako na vipawa na sio waaminifu. So tumwaminie huu Mungu. Katika ufalme wa Mungu, uaminifu wako ni msingi wa mafanikio. Msingi wa mafanikio katika maisha yetu sisi ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Tukijenga nyumba zetu katika msingi huo, mafanikio tutaonana nayo. So mtu anaitwa Yoshua anaendelea kuwaambia ya kwamba ni vizuri uwakili unaondoa miungu mingine. Anawaambia ondoeni miungu ambayo baba zenu walitumikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuondoe miungu. Lazima tuondoe nini? Tuyaure. Tukiatia? Tuyaure. Mara mingi unajikuta wakati ule wa kitambo kulikuwa na sanamu ambazo zilikuwa za mawe, kuna sanamu zingine zilikuwa na njia nyingi ambazo tunaona kweli hii ni sanamu, watu wanainamia. Lakini siku hizi katika Timotheo 2, Timotheo wa pili nafikiri pale 3:1 hadi 5. Katika 5 inasema ya kwamba nao wamejitengenezea miungu yao ambayo inaambatana na vile wewe hao wanataka. Bwana asifiwe. Na hapo ndio tuko. Sababu mara nyingi tunakuta tuko na tu miungu twingine tudogo ambapo tunatumikia kila siku. Kitu cha kwanza ni fedha na pesa zetu. Na fedha na pesa zetu ni mzuri sana. Sababu pesa, hakuna mtu mwenye hapendi pesa. Bwana asifiwe. Wacha pesa wakati itaanza kuwa bwana wako, ama ianze kutawala akili yako. Hapo ndio utajua ya kwamba pesa imekuwa shida. Tukawa mawakili wazuri wa hizi fedha, tuzitumie na njia ambayo inayofaa. Bwana asifiwe. Na pia tutaulizwa tulifanya nini nazo katika ufalme wa mbinguni. Wengine wamesimamisha miungu ya biashara, wengine wamesimamisha miungu ya kazi, elimu, na haswa ningependa kuguzia watu ambao mara nyingi ni wa mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao kwanza wanarika ambao wametoka nje, tutaongea nao baadaye, wanatumia mitandao ya kijamii kama miungu yao. Bwana asifiwe. Nikitaka hata kutusi mtu Facebook, ndenda gutema niko katoma message gutemage. Bwana asifiwe. Kila kitu ambayo inaendelea unaanza kuripoti kwa social media. Unachukua muda wako mwingi katika zile kuona TikTok, na naona nilisema last time, sijui kama ni hapa, ya kwamba naona kama TikTok iliformulatiwa na Wakikuyu. Wakikuyu wana kitu wanaitanga tokotoko. Sijui kama ndio TikTok. So hiyo tutafakari, tujiulize. So ni vizuri tuwe hapo. Hiyo kitu ingine, tunawaamini sana binadamu wenzetu. Binadamu wenzetu. Wewe kuna mahali wewe hukibiria wakati uko na shida, na unaamini ya kwamba ukienda kwa huyo mtu haezi kosa kukusaidia. Hiyo ni miungu, hiyo ni miungu. Na saa zingine unajiamini wewe mwenye, mimi niko sawa. Unajifanya Mungu ya kwamba wewe unaweza jifanyia kila kitu. Jambo la mwisho ambalo limeleta miungu ambayo inatuma tuondoke, kama Yoshua anapowaambia, ni mila na desturi zetu. Bwana asifiwe. Asubuhi nilisema kuna watu wanatoa kuku katika, ningeita kafara, sacrifice, na wengine wanatoa buzi, na wengine wanaitishwa ng'ombe ili mwende mkamwage damu sababu ya jambo fulani ambalo liko kwa boma lenu. Ni vizuri ujue ya kwamba hiyo ni miungu, hiyo ni Miungu. Wakati ulikubali kuokolewa na Yesu Kristo, ukakiri ya kwamba yeye ndiyo ako katika roho yako na anatawala, yeye damu yake ilitosha kila kitu. Ilitosha kuondoa laana, ilitosha kuondoa mambo zote ambazo wewe unaenda kuambiwa unafaa kutoa. Bwana asifiwe. Hapo ninajua nimekata watu kadhaa, lakini ni vizuri ujue ya kwamba katika mila zetu zinatufuta polepole katika ibada ambazo sio za Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa wakili mwema katika ufalme huu, ni vizuri ujue ya kwamba Yesu Kristo na damu yake inatosha. Na kama hauoni inatosha, then nitasema hii kwa kizungu ili uielewe vizuri. Then we are here with you, not on our way to, tunasemanga on our way, you and I together to, jua ya kwamba ni you and I together to hell. Are we together? In between. So we can walk with you, tunaweza tembea na wewe katika kanisa on your way to hell. On your way to hell. Hapa hakuna mambo mbili na hakuna mambo ya kushida tukiambiana. Lazima tuchague kuondoa miungu. Tuache kuondoa nini? Miungu. Kuna wakati tulikuwa tunaimba ile wimbo inasema maodo no meri mwakika na muoyo Jehova na magai mere makugayania na nĩakahe mũndũ. Hakuna ripoti ingine ambaye iko. Maũndũ no maigana, mũndũ nĩecagũrĩre njĩra yake. Na hili nitaendeleza. Kuna wale ambao nao wako na miungu ya kukimbia kupewa chumvi, kupewa mafuta, sijui ya kumijamiji na ya kupaka. Kuna wale ambao wanaenda kwa wanaitwa wahudumu, watumishi, ama wanaitwa nini? Hao wanaitwa nini? Tũnyũmba tũrĩa tũthiagwo twa mahoya. Ti tũũru, ni twa mahoya, ti twa rogi, ni twa mahoya. Unamfanya huyo Mungu wako. Yesu Kristo wakati alikufa msalabani alitufungulia njia ya kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu, upatiane shida zako zote ili ukakamilike. Bwana asifiwe. Sio uende kwa hizo nyumba uambiwe uongezewe vitu zingine. Wengine wamepewa picha wanahang kwa wall zao, hizo ndizo wanauliza maswali. Ũrĩa ũngĩ akiugaga niĩ ngwenda Ngai wa ng'ania. Bwana asifiwe. Ndũngiuga Ngai waku. Kaĩ Ngai waku ũtamwĩhokete kũigana atĩ no uge Ngai wakwa. Bwana asifiwe. Yeah, so tuondoe miungu ambayo tuko nayo katika roho zetu. Yoshua anaendelea kuambia ya kwamba uwakili unaanza nyumbani. Uwakili unaanza nyumbani. Ndiposa anasema ya kwamba lakini mimi nitamtumikia Mungu. Anaanza na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Mimi nitamtumikia Mungu. Lakini anarudi anaongezea nini? Mimi pamoja na nyumba yangu. Na hapo ndio tunajiuliza, wewe katika hiyo nyumba yako, katika familia yenu, hao wanaweza toa ushuhuda ya wokovu wako? Na nikauliza asubuhi, ni mara ngapi unaita watoto wako pamoja ukawapatia ushuhuda wa roho yako ya kwamba wewe umeokolewa na Kristo? Ama watoto wako na bwana yako, mara bibi yako, yeye husikiza tu wokovu wakati unasimama na wenzako katika kanisa. Wakati niko kwa pulpit ndio nasema nimeokoka, lakini sijawahi wakusanya pamoja nyumbani niwaambie ndamwĩta ndĩmwĩre ũrĩa Jesu anjĩkĩire. Mwathani arogocwo. Have you ever testified to those who are close to you? Ili ukaanze katika ndoa yako, katika watoto wako, katika jamaa zako, katika mazingira unayokaa pale nyumbani. Bwana asifiwe. So sisi ndio tunafaa kuongoza. Kwa hivyo uwakili mwema wa kupanua ufalme wa mbinguni utaanza wapi? Wakati wewe pamoja na familia, ama utasema familia wakuambie uko peke yako. Familia yako inaweza kufuata katika imani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tumeitwa tukawa mwanga, tukawa mwanga. Tung'ae katika hizo boma. Tutoe ushuhuda ulio kamili katika midomo yetu na pia katika matendo yetu. Sababu mara nyingi unakuta sisi ambao tumeokoka, Sisi ndio tunaenda kufanya opposite ya vile sisi tunatenda opposite ya vile tunasema. Tuko pamoja? So Mungu atusaidie kuanzia pale nyumbani. So ni vizuri tujue ya kwamba familia inayomtumikia Mungu huwa ushuhuda wenye nguvu kwa jamii. Kwa hivyo ufalme wa Mungu hujengwa kwa kuanzia nyumbani. Kwa kianzia wapi? Nyumbani. Enda uanze kwako, alafu baadaye Mungu akutume nje ya kwako. Bwana asifiwe. Wacha uonekane katika mazingira kana thĩinĩ wa estate we nĩwe ũkoragwo na thĩna ũrĩa mũnene mũno, ona andũ nĩ moĩ wewe ni shida ya estate. Bwana asifiwe. So watu wanaweza kukuangalia, wakuulize Mungu wako, wamfuate Mungu wako, watake kujua ni kwa nini wewe uko vile ulivyo, na uambie ni Mungu. Sio mali, sio nini, lakini ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuambiane ya kwamba katika somo la pili tunamuona Yesu Kristo anatembea katika boma lake Martha na Mariamu. Na anapotembea katika hii boma anakuta ya kwamba Martha na Mariamu wako katika shughuli zao za kila siku. Lakini Martha ako na, inasema ya kwamba alikuwa, version ile nimeipenda imesema alikuwa akihangaika. Lakini alikuwa akihangaika akiwaza wageni watakula nini, watakunywa nini. Sio ibada ni mzuri. Lakini naye Mariamu aliamua kuketi katika miguu yake Yesu Kristo ili amsikize. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tuko busy sana katika shughuli zetu hata za kikanisa, katika shughuli zetu za kila siku. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba mahali unafaa kukaa sio katika hizo shughuli ambazo zinakuondoa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tuzoee kukaa katika miguu yake Yesu Kristo. Na tunaona Martha katika shughuli zake za kila siku anapatwa na makasiriko. Na kuna wakati mwingi wewe unapohudumu katika nyumba yake Mungu utapata uko na makasiriko. Na katika ile makasiriko unakasirika sababu unaona wale wengine ni kama wafanyi, wewe ndio unafanya peke yako. Aya matirutaga no ni ndutaga. Twi hamwe? Aya matiukaga district no ni njukaga. Bwana asifiwe. Katika hizo shughuli unafikiria unafanya nyingi, zinaweza kuwa zikikutesa kiroho. Na upate unajiamini sana, unaanza kuona wale wengine walikuwa wanafaa kutenda jambo fulani. Kwa hivyo ni vizuri tujue hizo shughuli hata kama ni mzuri sana, zinakupatia nafasi ya kukaa mbele ya Yesu na kumsikiza. Zinakupatia nafasi ya maombi, zinakupatia nafasi ya kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, linakupatia nafasi ya kuwa mwanga wake Yesu Kristo. Na lazima tuende tusikize ili tuende tukapeleke. So hata asubuhi unapoamka, wewe mtu wa Mungu, unapoamka asubuhi na mapema, ni vizuri unachukua neno lake Mwenyezi Mungu, unaomba ili Mungu anakutayarisha kuonana na ulimwengu. Bwana asifiwe. Wakati mambo unaenda kukutana nayo, wacha ukakuwa umeketi miguuni pake Yesu Kristo kama Mariamu. Bwana asifiwe. Ningependa kidogo kuguzia kuhusu muda. Mungu wetu ametupatia masaa 24 kila mtu. Kila mtu. Na kama kuna mahali kutakuwa na shida ni hii masaa vile sisi huitumia. Katika masaa 24 ni mangapi wewe hutumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu? Ni mangapi wewe hutumia katika kueneza injili ya Mwenyezi Mungu? Ni mangapi wewe hutumia katika kusikiliza sauti ya Mungu? Bwana asifiwe. So ni vizuri tuangalie muda wetu. Hata kama tuko busy, tuko na bidii nyingi sana, tunakimbia hapa na pale, ni vizuri tujiulize masaa yetu tunaitumia namna gani? Na tumesema ya kwamba chunga shughuli zako zisikuvunje moyo. Shughuli zako mingi katika huu ufalme wa Mwenyezi Mungu, where are you positioning yourself in? Tunataka kuposition sisi wote tukae mahali Mungu yuko. Sababu Mariamu alichagua fungu lililo jema. Sijui wewe umechagua nini. Yoshua aliwaambia chagueni Mungu. Naye huyu anawaambia Mariamu chagueni fungu lililo jema.
Sababu fungu lililo jema ni kujua ya kwamba katika uwakili wako mali inaweza kupotea, cheo inaweza kuondoka, fedha zinaweza kuisha, afya inaweza badilika. Bwana asifiwe. Kila kitu ulicho nacho kinaweza ondoka, lakini tunachowekeza katika uhusiano watu na Kristo ni ya thamani ya milele. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba jiwekeeni hazina zenu huko juu mbinguni, mahali hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuiharibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwakili ambao huleta athari ama kupanua ufalme wa Mungu, Joshua anatoa uamuzi mzuri, anasema ya kwamba twende na tu decide huyu ndio Mungu wetu, sisi tutakaa katika in holiness na tumche huyu Mungu. Na pia Mariamu anatufunza nini? Tukae miguuni pa Yesu Kristo ili tukae mfano mwema kwake. Bwana asifiwe. Na tukiwa tumekaa pale tukiwa wasimamizi na tukiwa waaminifu na tukiwa na zile tunaitanga prayer points ambazo sisi husimamisha katika boma zetu, ni vizuri tukiwa mawakili tunajiuliza, sababu Mungu alituumba in the image and likeness yake, si ndio? Image ni kusema ya kwamba yeye ni roho, akatupea Roho Mtakatifu. Katika zile likeness ni kusema ya kwamba we are more like God. We are more like God. Nataka nikuulize siku ya leo, wewe kuna biashara unafanyanga bila faida? Ninaongelesha nyinyi. Kuna biashara unafanya bila faida? Agikuyu maugaga niki gĩakwa handũ harĩkũ? Ni vizuri ujue hata Mungu wetu ni ako namna hiyo. Si ni likeness yetu? Hata Mungu anauliza, ihoya-inĩ rĩu ũrũgamĩtie, kĩndũ kĩu ũrenda ngwĩkĩre, niĩ ndĩ Ngai nĩkĩ ndĩrona ho? Bwana asifiwe. When Hannah realized it, akaacha kulia. The Bible says na akĩrũgama na igũrũ na agĩthiĩ akĩmwĩra mwana ũngĩkahe nĩngamũneana. Jefitha arokĩra ũguo akauga nawe wahotanĩra mbara ĩno nĩngakũnengera kĩrĩa gĩothe gĩgeka atĩa? Gĩkandũnga. Mwathani arogocwo. Ni vizuri utafakari, ujiulize katika ombi ambalo umesimamisha mbele zake Mwenyezi Mungu, what is in it for God? What is in it for God? Wewe wirite Ngai ũkũmũhe kĩ akũnengera milioni ĩyo ũrenda? Na hapa lazima tujiulize, sababu wakati inafika eswa, wakati huu chairman unasema tarehe 9 tuje na mali yetu katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Na inakuanga rahisi sana kutoa fungu la 10 shilingi 100 1,000. Shilingi 100 ni shilingi ngapi? 10. Shilingi 1,000 ni pesa ngapi? 100. Milioni 1 ni pesa ngapi? Mbona inakuanga ngumu wakati Mungu amekupatia milioni 1 ukona teta kwagĩrĩirwo kũnengerwo ngiri icio igana? Ithuĩ moto tuonaga ta ciaingĩha mũno, ama tuonangi kama hizo ni mingi? Tunasema hizi igana we, hapana. Lakini Mungu aliaminika akakupea milioni. Ni vizuri ujue ya kwamba principle is the same. Wewe ulipewa 10, wewe ulipewa 100, wewe ulipewa milioni, vile umepewa mingi, mingi inahitajika. That is a principle. Na tukakuwa waaminifu katika fungu la 10, chairman, hatuwezi kuwa na fundraiser kanisa. Hatuwezi kuwa na fundraiser. Lakini ombi langu ni hili, sababu Mungu ametupatia, nasi tuwe waaminifu, tulete katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Katika mali yetu, katika muda wetu, katika vipawa vyetu, tutavitumia kwa njia gani kuleta katika ufalme wake ili zikatumike? Bwana asifiwe. Na pia hizo vipawa tunaongea kuhusu. Petero wa kwanza tumesomewa 4:10 ambayo ilikuwa mwongozo wetu, ya kwamba sisi tumepewa vipawa ili tukasaidie mwenzetu. Bwana asifiwe. Kipawa ulichopewa ni cha kusaidia mwenzako, na pia mali uliyopewa ni ya kukusaidia na kusaidia mwenzako, na pia kuleta nyumbani kwake Mwenyezi Mungu, ili tukaleta upanuzi katika ufalme wa Mungu. Na tuwe watu ambao ni wa kuaminika.
Haswa hata wakati huu tunapoenda katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu. Nilipatiana mfano ya mnyama na nimeambiwa sasa jina yake vizuri, na Kikuyu niliambiwa anaitwa Wambui Mwikuithia. Wambui Mwikuithia. Na huwa Wambui Mwikuithia anakuanga shujaa sana. Mkipelekana ako sawa. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe unapelekananga na elder wako na district yako na unampatia mpaka mawazo ya vile mtafanya. Lakini gojea Wambui Mwikuithia aguzwe. Akiguzwa kanakufa. Katafufuka hapo ukienda. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe uko hapo. Na wakati umeguzwa ukaitishwa pesa tarehe 9, wewe umekufa. Wewe utafufuka tukimaliza fundraiser. Bwana asifiwe. Wewe umeguzwa pa, tunataka ukue shemanzi. Wewe umeshakufa. Ukisikia mahali umekufa, wewe utafufuka wakichaguana. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaishi maisha ya aina hiyo, ambao wakati tunaitwa kuwajibika katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, wakati tunaguzwa kidogo hivi, automatically tunakufa. Wakati tutafufuka baadaye, fundraiser zikiisha na mambo ikiisha, tunakuja sasa tena hivi. Kanitha ũyũ nĩ ithuĩ twakĩte, ona watu ona ũguo ndũgathake na ithuĩ. Tuko pamoja? Mungu anataka mawakili ambao wako serious business kupanua ufalme wake duniani. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yoshua anaanza na yeye mwenyewe. Nasi tumeitwa siku ya leo tuanze na yeye, sisi wenyewe tuchague. Sisi wenyewe tuchague. Na pia tunafunzwa tukae pale miguuni pa Yesu nigetha tutarwo, nigetha tuhote guthie rugendo ruru, na nigetha ihoya rĩothe tũrĩrũgamagia mbere ya Ngai tukeyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ Ngai wakwa ngũgũtegera? Nĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩhũthĩkaga. Nĩkĩ ngũgũtegera Ngai? Nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa njetereire. No gũkorwo ũtũrĩte hau ũkĩ mark time ũkĩhoyagĩra ciana ciaku ũgĩkaga atĩa, no umekosa kusonga kutoka mahali ulipo sababu wewe sio mwaminifu katika yale Mungu amekupatia. So tunapotoka katika hii kikao, ombi langu ni moja. Wa mbere tutigatuĩke Wambui Mwikuithia. Wa mbere tutigatuĩke kĩ? Mpaka tunapoitishwa tunakufa. Bwana asifiwe. Tufufuke baadaye. Hiyo tunaionanga mpaka kwa ile inaitwa rabbit, inaitwa sungura. Hata sungura kuna wakati tulikuwa tunaikimbisha kanakufa. Yeah? Tukiondoka unasikia pup, kanaenda tena. Wakamba wanaita kavaroko. Bwana asifiwe. Ni vizuri usikue kavaroko katika ufalme wa mbinguni. Ni vizuri usikue sungura ambaye anakufa kufa ama Wambui Mwikuithia, unajikwithia wakati watu unahitajika katika ufalme, alafu unafufuka wakati tumevuka. Bwana asifiwe. Katika uwakili wake Mwenyezi Mungu tumeitwa kuwajibika na kuendeza injili ya Yesu Kristo, na katika ile neema. Na neema ni kupatiwa kibali ambacho wewe mwenyewe hata hujahitimu kupewa. Bwana asifiwe. Hiyo neema wacha twende to extend kwa wengine, to extend kwa wengine. Ndiye niki andũ angĩ monaga tondũ nĩ moheirwo thakame ya Jesu ta yathirire nao, mathambio mathera, magĩtua itua atĩ ona ũngĩ angĩũka ahonoke no tũrĩkũroraga na kaũndũ karĩa tũĩ wekire. Tamenya twahonokio nĩ Kristo, mau mangĩ mothe nĩ mathira. Biblia inasema you become a new creation. Bwana asifiwe. Kama wewe ulisamehewa, mimi nilisamehewa, ni vizuri ujue hata mwenye atakuja leo, kesho na kesho kutwa na mtondogo atasamehewa. Bwana asifiwe. Na Mungu asahau na ampatie a clean sheet na endelee na maisha. Bwana asifiwe. Wacha ile neema na kibali tumepewa, nasi tupatie wengine neema hiyo na kibali. Bwana asifiwe. Sababu hilo ndilo jambo ambalo Mungu ametuita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa nimepeana mfano wa district moja ambayo inaitwa Shalom. Na nikajiuliza, wewe unaweza kuwa wewe ni wa Shalom. Sasa nitatumia Saint Matthew. Saint Matthew, si nimesikia hizo bili leo Shama. Wewe ni wa hiyo district. Wakati elder ameitana, ũgatuĩka Wambui Mwikuithia. Ndũngĩoneka. Wĩ busy.
Ũhana Martha, wĩ mĩhang'o, ndũngĩoneka. Bwana asifiwe. No rĩrĩa waigua maũndũ nĩ mahorera, ũkariũka. Andũ a Ngai, ta thiĩ ũkĩyũragia kana we wĩ Wambũi mwĩkuithia, nĩgetha rĩrĩa twetwo thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai tũcangararie ũtheri wake, twĩhokeke, twĩhokeke. So siku ya leo tuwe mawakili ambao tunaleta upanuzi, ambayo tunaleta mwanga, ambayo tunaleta ladha katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wacha watu wanakuona wanatamani huyu Mungu wako. Wacha watu wanakuona wanatamani kukukaribia. Kuna mafuta tulikuwa tunajipaka kitambo ilikuwa inaitwa mosquito repellent. Mosquito repellent. Ukijipaka akatuo sijui ni neta hakukukua ama ni nini. Mosquito repellent ukijipaka mosquito ige kukaribia. Tuko pamoja? Ukristiano wa kule. Ukristiano wa kule. Ukristiano wa kule. Uhana wa Wambũi mwĩkuithia ĩ kana ũhana mosquito repellent. Ndũngĩkuhĩrĩrĩka, ndũngĩtatĩka itũra, ndũngĩhota kũhunjia Jesu, ona andũ matingĩũka kũrĩ we makĩũria njĩra ya gũka kwa Jesu, nĩ tondũ nĩ makũĩ wewe. Ngai atũteithie. Rekei tũthiĩ tũtuĩke mũcamo mwega, tũthiĩ tũtuĩke ũtheri mwega, nĩgetha andũ mone ũthamaki wa Ngai mawĩrirĩrie na moke kuo. Na tarĩki 9 we wĩkuithagia, nĩ ndaria muoyo thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, we nĩ ndĩrakuona we wĩkuithagia. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, we ũtuĩkaga etagwo absent without, yeah, absent without apology. We wĩkuithagia, ndakũhoera ũriũkio mwerũ. Mwathani arogocwo. It is the year of revival. Ngwĩciria Ngai nĩ arakuonete nĩ wĩkuithagia, na nĩkĩo ararehete theme ya revival. Theme yake? Yeah. So mahali ulipo, ishi tena. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.